Wale ambao watakaofaulu ni wale ambao watakaokataa na wakafata yale ambayo Mola wao amewaamrisha. Unajua leo katika asili yetu ya sasa tunarudishwa katika zama za kaumu Lut na kaumu Nuh na Ad na Thamud. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku ambayo tunayageuza baina ya watu. Ilikuwa ni wakati ule wa kaumu Lut na sasa imerudi wakati wetu, na inarudi katika hali mbaya zaidi. Kaumu Lut watu walizikwa wakiwa hai. Hii si kitendo cha kuchezea, na hii sheria lao itapita duniani, yameandamana na sheria zingine chafu ndani yake zaidi tena kuliko haya ambaye labda tunayaona mbele yetu. Si kwamba ni mwanamume ataruhusiwa kumpanda mwanamume mwenzie tu, wala mwanamke ataruhusiwa kumsaga mwanamke mwenzie, la. Mengine yaliyofichwa mle ndani ni kwamba ikipita hii sheria duniani, mwanamume ataruhusiwa kumuoa mama yake mzazi, ataruhusiwa kumuoa binti yake aliyomzaa, ataruhusiwa kumuoa dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja. Hii ndio hali ambayo ipo, na sio hiyo tu, binadamu ataruhusiwa kuyafanya haya mambo hata na wanyama. Utaruhusiwa kumpanda ng'ombe, utaruhusiwa kumpanda mbwa, wacha kuwapanda hawa wanyama tu, unaruhusiwa mpaka kuwaoa ama kuolewa na wao. Katika nchi za Ulaya imeshafika hiyo tayari, sasa wanataka kuilazimisha katika nchi zingine. Sasa hivi katika nchi ya Ulaya mwanamke anamuoa mbwa au anaolewa na mbwa, anamrithisha mbwa mali yake. Hii inarudi tena katika asili yetu ya sasa, na inarudi katika hali ya nguvu sana. Na si hayo tu Waislamu, lao hii sheria itapita duniani, binadamu anaruhusiwa bila pingamizi yoyote kuifanya hichi kitendo cha zinaa na kaumu Lut mbele ya watu hadharani, mahali popote anapojisikia. Ukitaka kuifanya sokoni, ukitaka kuifanya barabarani, ukitaka kuifanya ndani ya supermarket, ukitaka kuifanya kwenye stadium watu wanaangalia mpira. Hii ndio hali ilivyofika sasa. Wale ambao watakaofaulu ni wale ambao watakaokataa haya. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nabii Lut anawaambia watu wake, jamani, mnafanya machafu ambaye nyumati zilizopita hawajawahi kufanya haya machafu ambayo mnayafanya nyinyi. Imam Ibn Kathir anasema kwamba viumbe wengine hawajawahi kufanya haya machafu.